وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير مخلوق وأفضل مرسل، سيد الخلق وحبيب الحق، أستاذ الإنسانية الأكبر وقائد المسلمين الأعظم، سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحابته الكرام. أما بعد، ni haki tuanze wa kumsifu na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kuufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Natoa shukrani za dhati kwa mashekhe wangu kwa kuipata fursa kama vile hii na kadhalika kunikirimu hichi kisomo ambacho ilikuwa sio nafasi yangu kabisa, kisomo cha aqida ambao ndio uti wa mgongo wa hii dini. Kabla hatujasema mengi, aqida, dada zangu, ni kisomo ambacho kinatufundisha tujitambue sisi, tuitambue imani yetu na tuiamini kisawasawa, na tutambue imani za wengine na tuzipinge kisawasawa. Lakini kwa mujibu wa siku yetu hii ya leo, nitazungumzia upande mmoja kwetu sisi wenyewe, tutambue imani yetu ingalao kwa ufupi. Kitabu chetu na sunna za nabii zinatufunza nini, zinatuamrisha nini na zinatukataza kitu gani? Aqida kwa watu wengi kutofahamu imepelekea mtu anakuwa anababaika kwenye mambo, na Allah walipe kila la kheri mashekhe kwa jitihada wanazozifanya kufundisha hichi kisomo, kwa kuwa ukiangukia kwa mtu ambaye akida yake ni potevu, iko kinyume, akaanza kukupa mafundisho kabla hujapokea akida yako uijue ikoje, kusema urudi kwenye njia ya usawa itakuwa sio jambo lepesi. Kwa nini ndugu zangu? Kwa tuko mbali sana ya hichi kisomo, mbali kabisa. Allah tunamwomba atupe fahamu na atufahamishe kisomo hichi, Allahumma amin. Shekhe mmoja alikuwa anawafunza wanafunzi kitabu cha aqida. Mwaka ukamalizika, wakamaliza kile kitabu, wanafunzi wakafanya sherehe, wakasubiri mwaka wa pili shekhe ataleta kitabu kipya. Wakaona shekhe ameanza tena na kile kile kitabu chenye walisoma. Kidogo wakashtuka, shekhe umesahau hicho ndio chenye tulimaliza. Shekhe akasema hata tukirudi tena. Basi kwa ile huzuni na haya ya mwalimu hawakubisha, lakini kidogo wakawa wamestaajabu, hii tushakimaliza. Shekhe akianza tena mwanzo, kenda ndogo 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 mpaka mwisho. Ikafanyika sherehe kubwa sasa, kama ambazo zinafanyikaga watu wakimaliza masomo na kadhalika, sherehe kubwa kabisa. Mwaka ulivyoanza wakamwona shekhe amekuja na kile kile kitabu. Wanafunzi wasema hii sasa hii imepita hii. Sasa shekhe, tulikisoma mwaka juzi, tumekisoma mwaka jana, turudie tena mwa Hichi. Sheikh akasema yeye, mimi si ndo shehe, mimi si ndo mwalimu wenu, mimi ndo shehe wenu, tutasoma hiki hiki. Kidogo habari ikaanza kutambaa, ikaonekana huyu shehe akusomaga isipokuwa hichi hichi kitabu. Kumbe anajifanya fanya hivi ndio tumemgundua hivi. Lakini wataenda wapi? Hawana mwingine mwalimu, ni huyo huyo tu. Sheikh akaanza kukisomesha kile kile kitabu, lakini wanafunzi wakawa wanasononeka na wanamuonyesha kabisa. Mbona jana ukuja? Si kile kisomo chenyewe mlisoma jana na nishakijua. Ndio maana niona tu nilikuwa na shughuli shughuli kidogo, nikaona bora tu nibaki. Basi siku moja shekhe akataka kutoa mtihani. Yuko ndani pamoja na wanafunzi, akapokea simu. Salamu alaykum. Akatoka mpaka nje. Akaongea huko, alivyorudi akawaambia wanafunzi, nimepigiwa simu kwamba kuna jamaa mmoja amejenga nyumba, alafu wakati wa kuingia hiyo nyumba yake akatambikia kidogo ili kuepusha majini na kidicho na kadhalika, akawa amechinjia majini kidogo ya hifadhi hiyo nyumba. Sheikh akawatazama wanafunzi, na wenyewe akamtazama, sasa sheikh, vimeendekaje? Sasa ndio nasikia tena amechinjia nyumba. Sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tuendelee na kisomo, sheikh achana nao. Sheikh akaendelea anasomesha, baadaye kidogo apokea tena simu, akatoka nje. Alivyorudi akawaambia, wamesema hivi yule jamaa hakufanya dhambi ya kuchinjia majini, bali mwa ile nyumba ambayo amejenga amefanya ndani yake zinaa na mama yake mzazi. Mnasemaje? Semeni ile neno mlisema tena. Mashaallah. Sio, umekisikia hicho kitu? Eti hilo jambo mnalisikia uzito wake, lakini mnalisikia uzito wake? Allah tunamwomba atufahamishe. Wanafunzi wote wakatia mikono kwenye kichwa, subhanallah. Shehe, hao labda sio mama, ni mama yake mzazi aliyemzaa mwa ile ile nyumba. Watu wote wakatia mikono kwenye kichwa. Sheikh akawaambia, niliposema kuchinjia jini, mbona mkushtuka? Sema afadhali hata hili. Mama mzazi, mama aliyekuzaa, ache hivyo vitu. Ndo maisha ambayo Waislamu wengi tunayoishi haya. Ya kuweka kitu nafasi ambapo sio nafasi yake. Leo mtu akifanya shirki, akikosea kwenye uwanja wa akida, watu wanajionea ni kawaida tu, wanaona ni kawaida. Lakini kuna mengine madhambi akifanya watu wanaruka. Hili la kufanya zinaa na mama yake ni kosa kubwa kweli, lakini je jamani, linafikiria kosa la kumshirikisha Allah? Salamu alaykum. Linafikiria? Na mjibu, kwa kuwa hata mweye mlisema subhanallah kwenye kosa gani? La pili la kusema amefanya zina na nani? Yaani ndio watu wakaona hapo ni pazito. Haya ni matatizo tuko nayo katika huyu umma. Akida, dada zangu, kama alivyofasiri al-Allama Ibn Uthaymeen, hukmu adh-dhihni al-jazimi, yani an tahkuma shay'a hukman jazima, ni kwamba mtu ukisema mtu ana akida huyu anakuwa kitu ambacho amekiamini, amekiamini imani ya kiroho, amekitolea hukumu ndani ya moyo wake ya kwamba hichi kitu ima anakikubali au anakikataa, tena bila kuwa na shaka wala dukuduku. Kwa mfano, mtu akikwambia adhabu za kaburi, hauwezi kuweza kutazama juu. Vinawezekana ukakutana pako maadhabu huko, vinawezekana. Sasa peponi tena Kuna mtu alikuwa anazungumza na mwenzake, eh bana, tusali hivyo hivyo tu, tukikutana kama pepo kweli iko inshallah. Wakikutana kama pepo iko. Hii ndugu zangu, tayari umeshavunja kila kitu. Bimaana wewe unaishi hauna akida. Ule uamuzi wa kiroho wa kukubali kitu, kukataa kitu au kukithibitisha, ukikosekana huo tayari kila kitu kimeharibika. Kila kitu kimeharibika. Na ndiyo maana wakasema wengi katika wanawazuoni kwamba akida, kile ambacho umekiamini wewe katika kukataa au kuthibitisha, huwa unakichukua unakifunga kwenye roho yako, unakifungia kwenye roho kiasi ambacho akija mtu kutaka kukunyang'anya hiyo imani, atang'oa imani na nini? Na roho. Bora ufe lakini ufe na imani yako. Bora ufe lakini ufe na imani yako. Ni hali ambayo inasikitisha sana. Nimesema leo nitazungumzia ngambo ya pili ya sisi tu, na nitakupelekeni mtaani kabisa, nitakuombeni mjikaze. Mjikaze kabisa. Kama alivyozungumza mspichi, hichi kisomo ndo kinabeba vingine vyote. Kuna watu wengi ni wasalihina wazuri, ni watu wa swaumu, ni watu wa ibadati, sio maskhara. Lakini ukikosea hapa kwenye akida, zero. Na ni kisomo ambacho hakuna hoja eti mbele ya Allah utasema ya kwamba nilikuwa sijui. Hakuna hiyo hoja hiyo, hakuna hiyo hoja. Na ndio maana ukiishi bila akida, basi utaishi maisha ya giza, utaishi maisha mabaya, utaishi maisha ya utumwa, ya utumwa kabisa. Haraka haraka nitapenda niisome hii aya katika Surat Al-A'raf, takriban aya 157. Kauli yake Allah anatuambia, A'udhu billahi minash shaitani rajim, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yad'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim falladhina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa hii aya, ndugu zangu, wallahi ni zawadi kubwa sana hichi kitabu ambacho tuko nacho. Allah anasema alladhina yattabi'una ar-rasula, wale ambao wenye kumfuata huyo mtume, annabii, huyo nabii, al-ummi, ambaye kupata kujua kusoma wala kuandika, lakini anaiongoza dunia, alladhi yajidunahu maktuban indahum fi taurati wal injil, ambazo sifa zake manaswara na mayahudi wanazikuta zimeandikwa ndani ya vitabu vyao, ndani ya Taurati na Injil. Ya'muruhum bil ma'ruf, kazi alikuja kuifanya hii, anaamrisha mema, wayanhahum anil munkar, na anawakataza mabaya. Lakini fasi ninayokusudia ndio hizi nazisogelea, na anaohalalishia vilivyokuwa vizuri, anaoharamishia vilivyokuwa vibaya. Mstari ambao tunakusudia ni huyu, dada zangu, wayadau anhum israhum wal aghlala allati kanat alaihim. Kaja kazi kubwa alikuja kuifanya Nabii Muhammadun, huyo ambaye amesifiwa na Allah, ar-rasul an-nabiy al-ummi.
Allahu Akbar! Kazi kubwa alikuja kuifanya ni kuwatua watu mizigo juu ya vichwa vyao. Wallahi, wayadau anhum israhum. Kuna watu wanatembea wana mizigo kwenye vichwa, watu wamechoka maskini, watu wamechoka kwa kutomjua Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wamechoka, watu wametaabika. Wal aghlal allati kanat alaihim, na minyororo, kuja kuwafungua minyororo ambao wamefungwa kwa imani zao potofu na akida iliyokuwa kinyume, vitu ambavyo wanavyoviamini viko kinyume, inakuwa kwao ni mzigo kwenye kichwa, halafu minyororo kwenye mikono na miguu, na ndio mtu ataishije? Mzigo kwenye kichwa na umefungwa mikono na miguu. Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wasallam kaja kufanya hiyo kazi kubwa sana ya kututua. Weka mzigo chini upumzike, tupilia mbali hayo, msogelee nabii akufungue minyororo. Leo ni wangapi akida zao ukizitazama kwa kweli utashangaa, utashangaa wallahi. Kwa hivyo wale waliomwamini huyo mtume wakamtukuza na wakamfanyia nusra, wakafata mwanga aliokuja nao ambao ni Qur'ani, hao ndio watakao faulu. Dada zangu, watu wengi leo wanaishi kwa mitindo ya ajabu. Unajua, ukienda tu kinyume na maamrisho ya Allah utasumbuka sana katika hii dunia. Ni wangapi leo wako na mizigo kwenye kichwa? Yaani mtu anaishi amejiwekea barieri zimejaa mbele, nyuma, kulia, kusoto, sehemu zote watu wanaishi kwa miziro. Hao tumeyatoa wapi? Mafundisho sahihi ya Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam sio hayo ambayo watu wanakwenda kwayo leo. Mpaka imefikia mtoto akianza kuota meno ya juu, familia nzima inachanganyikiwa. Hicho ni kipigo tutakigusa hapa kidogo. Allah aliahidi hao watu ambao wametupa akida iliyokuwa sahihi wakajibunia vitu vyao, utateseka mwa hii dunia, hapa hapa duniani, kaburini, mpaka siku ya Kiyama hautopataga amani. Meno akitoka juu yana nini? Wewe unasahau kwamba Allah ni fa'alun lima yurid, anafanya akitakacho. Kama huyu mtoto meno ya juu ndio ataanza, tatizo liko wapi? Wewe unachukua mwiko unaanza kuwa unapiga sijui unarudisha meno ndani, unatumizia mtoto bure maskini. Watu wanaishi kwa miziro, ndo maisha. Alafu mafundisho ya sheitani wala hana msikiti, ila yamesambaa kushinda hata mafundisho yanatolewa msikitini. Kila ukimwona Yesu, unajua kwamba mtoto akiwa hivyo kuna matatizo, matatizo gani? Sijui akiingia mshamba shamba litakauka, akipita wapi sijui riski nini, mambo ya maajabu ambayo watu wanaishi nayo. Shahada, neno la la ilaha illa Allah lina nguzo mbili. Kuna kitu kinaitwa nafyun na kuna kinaitwa ithbatun. Kuna kukataa kwanza, halafu kuthibitisha baadaye. Kwa hivyo wewe ukianza kusali bila kukataa huyu uchafu, hiyo swala utajiandikia wewe mwenyewe, ukitaka ujiandikie dishi, lakini mbele ya Allah usitegemee chochote, hamna hicho kitu. Bali watu leo mpaka wamepitiliza. Mtu anafanya biashara asubuhi anatereka hapo, pakija mtoto mwanamke anambia nenda wewe. Ya kwani mimi sianzaje biashara yangu na mtoto mwanamke? Ana kichwa ndio ale shehe amesema haya. Kwa nini umemchagua mwanamke? Ana udhaifu gani mpaka wewe kwamba huyu mwanamke akija ndo atakuziwilia riski? Na Allah ameshajitangaza, inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwati matin, kwamba yeye Allah ndiye mtoa riski pekee mwenye nguvu na iko madhubuti kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala. Chunga, chunga akida yako. Ukitumikia haya mambo umekwenda na maji kabisa. Bali kuna jambo nimelisikia mpaka likanishtua roho wallahi, eti na baadhi ya Waislamu wanalifanya kwamba mtoto amezaliwa, mama amezaa mtoto wa kiume, haiko sawa sawa. Mnanielewa ile lugha ya adabu kwamba ni mtoto wa kiume lakini haiko sawa sawa. Wamempima njia zote, inaonekana huyu mtoto haiko sawa sawa. Mama anashauriwa na wakina shangazi kaja eti aingie ndani huko akamtibu mwanaye, kuchukua sehemu ya siri ya mwanaye anaweka kwenye sehemu yake ya siri.
Kuna siku utasimama mbele ya Allah atakuuliza. Alafu wewe tunasikia adhana ya saa 6, unatawadha, unasali, kisha unasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah ana huruma. Aqida dada zangu sio maskhara, sio lele mama. Sio lele mama kabisa, ni kisomo ambacho kinatolewa muda mrefu, kinachukuaga muda, lakini kwa kuwa dakika hapa tunakwenda kwa dakika, ndiye maana inabidi nitambae katika uwanja ambao tumeuzoea sana kusikia. Kwa hivyo waja wa Allah, tumuogope Allah tabaraka wa taala. Kuna wale ambao wanaishi maisha, kila mtu unakutana kuna watu wako iko na mtaalamu wake. Muislamu wallahi, akikwaa anaenda ndio nilikuwa nakuja hapa leo, nimekwaa tena mguu wa kusoto, huyu mguu naona sio wangu, kaukate. Kama sio wako acha wewe, unatakia nini? Sio mguu wako na wewe ni wewe. Mpaka mtu anakuja anakuelezea, mashekhe tunapambana na maulizo, shekhe mimi nimekuja hapa hivi unavyoniona mimi sio mimi, kama sio wewe ni nani? Yaani lugha za kijinga kijinga za ajabu nini? Wako mbali kabisa na akida sahihi. Waja wa Allah, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kuna watu ambao wanaishi hivyo mpaka inafikia mtu ni mfanyabiashara, hawezi kusafiri ila mpaka akapate baraka za mtaalamu. Huyu mwenyewe anamkimbilia maskini, hana lake wala la mwenzake. Wengine bado wamepitiliza. Kuna mtu ametupa ripoti, sijui kama ni sahihi ama sio sahihi, Allah ndiye mjuzi, kwamba kuna wale wafanyabiashara atasafiri kesho, leo pesa anaipeleka kwa mganga wake, inalala kule, anaishughulikia, anakwenda kuichukua asubuhi, ndio anaenda kurangua. Esclave. Ni matatizo waja wa Allah, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Hizo ni hali ambazo zinathibitisha uzito ambao tuko nao, matatizo ambayo watu wako nayo katika hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali hata wakati mwingine mama amekosa uzazi, hata ikibidi kwenda kumtafuta mtoto, inabidi mume anampa ruhusa kalale kule kwa mwalimu akushughulikie. Kuna wengine vibwana iko iko tu hivyo yani, na anakwenda analala huko. Allah tuhifadhi na atutenge na balaa kama vile hizo. Allah ametuambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim watawakkal 'alal hayy alladhi la yamut wasabbih bihamdihi wakafa bihi bidhunubi ibadihi khabira. Msikilize Allah anakuambia watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, mtegemee yule aliyekuwa hai pekee, hatopatwa na kifo. Allah subhanahu wa ta'ala ni yeye pekee tu. Huyo mganga unajivunia, sijui ni mtaalamu kwa aini ndio unatutisha, sijui ametoka Ufipa, ametoka wapi, hao wote kuna siku utaenda kumtembelea huko na matatizo, wanakwambia na yeye kombe animation, tukuone sasa. Mwingine kaingia kwa mganga, utati wapi leo, sina namna ya kushughulikia, nimelala vibaya. Tukuone utakwenda wapi wewe? Eti mpaka imefikia leo hata lugha tunageuza. Bwana, Mungu aliumba miti 99, ulihesabu wewe ukaikuta na hiyo 99. Yaani lugha za kijanja kijanja tu nini, tuko mbali na akida iliyokuwa sahihi. Kwa hivyo yote hayo yanasumbua na kupeleka imani za watu kwenda mbali kabisa. Kuna wale wengine ambao wanaishi kwa kutisha. Mimi ukinigusa nitakusomea Al-Badri. Unamuuliza Al-Badri, wewe unaijua? Al-Badri acha, achana nayo ile. Hajui mingine, ni hivyo hivyo, achana nayo. Ni nini? Hata maana yake hujui. Ahlul Badri, watu wa Badri. Kakitabu kadogo hata mimi nilikuwa nako kalipotea. Pameandikwa maswahaba waliofia kwenye uwanja wa vita ya Badri. Kama ingelikuwaga mizimu iko, ungekuwa unaomba mizimu, lakini mizimu hakuna. Wewe kama una mashaka na hilo utaniuliza. Na kuna watu mizimu, mikuri, hakuna, hivyo vyote ni montage. Montage. Na watu leo tunaambia shehe, ndio nakwambia, wameniambia niko na mkuri. Sasa dadangu mkuri nini? Si ndio unasikia ni kishaitani kile, yani hana la kusema maskini. Nini zile sinema tumezoea na siku hizi za maesprit? Yaani unachukua vile venye unaona msinema ndio unavigeuza reality. Ile ni mise en scène bwana. Eti mtu amekufa, Mwili wa kivuli chake kinaamka, kinaenda kufanya maajabu. Acha pashe mimi washaka nichukua kivuli. Nimeenda mgari wallahi, naenda msikia kijana wa Kiislamu anaenda anabisha wallahi. Hey, alimuiba mwenzake puissance. Nyota yake aliichukua. Sasa usisema nini nyota iko wapi? Alichukua aje na nini? Itikadi za ufidhuli, itikadi za kinyume zinaashiria kwamba tuko mbali kabisa na akida yetu. Alal Badri. Na kuna watu, hii imekuja mfumo wa siku hizi eti mabinti kuwapiga vipande wanaume. Imekuja hii. Tumeingia mjini leo, jikazeni. Mabinti kuwapiga vipande wanaume. Wanaita eti kuna dawa inaitwa dawa ya mvuto. Akijipaka binti, mkikutana naye barabarani au mwanamama, utayumba tu. Unajua kwa nini? Kwa kuwa akiamini hicho kitu, mashaitani wanakuja mbele yake. Ni kweli ukifanya kosa la kumtizama sheitani anakuonyesha kwamba duniani hakuna mwanamke mzuri kama vile huyu, na anaenda anazirejesha kumbukumbu akilini mwako. Mwanaume anaenda nyumbani, anafika tu nyumbani, anawaitia baba na mama, asalamu alaykum, mimi nitaoa kesho. Utaoa kesho aje? Mbona utuambie ati mchumba ni fulani? Tena kama mkunikubali, anaanza kulia, watu wanachanganyikiwa hapo. Mwisho mjomba, shangazi wanaitishwa, kitanda kinatayarishwa, nyumba hakuna ya kupaka rangi nini, kesho ameoa. Unajivuna eti nimemuweza eh? Umejenga nyumba ya ghorofa isiyokuwa na fondation, na siku itaanguka, itangoja huyo mume ameenda kazini, wewe umo ndani peke yako, ndio ikubomokee. Unamchezea Allah. Tena mambo ya sheitani ni muda mdogo tu, utaaibika. Kuna siku utamchokoza, fahamu inarudi, amekusomea zake ati kursi, fahamu imerudi, anakupiga na kutoa meno manne, mawili ya juu, mawili ya chini mbele, na talaka zile za mjini, talaka ya chumbani, ya barazani, ya uani na ya nje, na vitu vyako anatupa nje. Kisha anakuwa unatoka sasa, nenda kwenu, tunakwambia cheka tuone kama utacheka wewe. Tumuokope Allah, tumuokope Allah. Vyenyewe unafanya, jua ya kwamba matokeo yake utayaona tu. Unaenda kinyume na akida, unajua tumefaulu, umejenga nyumba hewani, itaanguka tu hiyo, itaanguka. Haya ni mambo ambayo yako mjini kabisa, na katika mambo mengine yanashangaza, yanaumiza. Kuna materme tumezoea, mikosi, nuks. Nimeulizwa ulizwa, sasa Sheikh, kama vile mtu yuko na nuksi atafanyaje ili nuksi iishe? Kamuuliza dadangu, nuksi ni nini? Si ndio tunaambiwa hivyo kwamba mtu anakuwa na nuksi, kuna wakati unakuwa na nuksi hana la kusema maskini. Haya ni materme tekniki ya wale wezi washirikina wamebuni kwa kula hela za wajinga maskini. Nuksi wale wanakutana libaba lizima linapelekwa Ndahangwa na mwanamke aenda kulikosha bila hata huzuni. Unakutana limama lizima linapelekwa Ndahangwa na mwanaume anaenda kumkosha. Yaani unashindwa kuelewa hao watu wanaishi maisha gani. Lakini ni kweli, waman arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Hiyo ni ahadi ya Allah. Ukienda kinyume na ahadi na mafundisho ya Allah, atakupa maadhabu, maisha mazito hapa hapa duniani. Unaenda unakukosha, muulize akuonyeshe. Sasa mkosi ndio kwa ndio unateremka maji, hakuonyeshi uone hivi vitu. Lakini watu maskini, ukiwa katika hili kundi, elewa ya kwamba wewe kwenye shahada umeanza, umekubali kabla ya kukataa. Na ndio maana tunakumbusha hapa, kuna watu wana kanuni ya kufanya madoido ndani ya dini. Anafika hapa na wasema mwe wote la ilaha, afu mnasikia illa Allah, ila ma'a ulaika humul muflihun. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa hii aya, ndugu zangu, wallahi ni zawadi kubwa sana hichi kitabu ambacho tuko nacho. Allah anasema alladhina yattabi'una ar-rasula, wale ambao wenye kumfuata huyo mtume, annabii, huyo nabii, al-ummi, ambaye kupata kujua kusoma wala kuandika, lakini anaiongoza dunia, alladhi yajidunahu maktuban indahum fi taurati wal injil, ambayo sifa zake manaswara na mayahudi wanazikuta zimeandikwa ndani ya vitabu vyao, ndani ya Taurati na Injil. Ya'muruhum bil ma'ruf, kazi alikuja kuifanya hiyo, anaamrisha mema.
Wayanhahum anil munkar, na anawakataza mabaya. Lakini fasi ninayokusudia ndio isinazisogelea, na anawahalalishia vilivyokuwa vizuri, anawaharamishia vilivyokuwa vibaya. Mstari ambao tunakusudia ni huyu, dada zangu, wayadau anhum israhum wal aghlala allati kanat alaihim. Kaja kazi kubwa alikuja kuifanya Nabii Muhammadun, huyo ambaye amesifiwa na Allah, ar-rasula an-nabiy al-ummi. Allahu akbar! Kazi kubwa alikuja kuifanya ni kuwatua watu mizigo juu ya vichwa vyao. Wallahi, wayadau anhum israhum. Kuna watu wanatembea wana mizigo kwenye vichwa, watu wamechoka. Masabira. Msikilize Allah anakwambia, tawakkal ala alhayy alladhi la yamut, mtegemee yule aliyekuwa hai pekee, hatopatwa na kifo. Allah subhanahu wa ta'ala ni yeye pekee tu. Huyo mganga unajivunia, sijui ni mtaalamu kwa aini ndio anatutisha, sijui ametoka Ufipa, ametoka wapi. Hao wote kuna siku utaenda kumtembelea, uko na matatizo, wanakwambia na yeye kombe animation.
Al Huda, mwongozo wa jamii.